When the nurse was moving around, she looked at me and saw there's something wrong with this man.
Edward Konzolo ana umri wa miaka 55. Aliugua kiharusi mwaka wa 2011 alipokuwa na umri wa miaka 45, wakati huo akiwa mwalimu.
Just a matter of touching that cup and pulling it, the whole tea poured. When it poured, I also stood up very fast. I didn't know that my leg had also lost energy, so I fell down.
Kilichoanza kama shinikizo la damu kiliishia kuwa kupooza upande wa kulia wa mwili wake.
Things like weeding, something like slashing the whatever, those are things that I'm told that I have to be assisted.
Konzolo ametumia takriban shilingi milioni 3 katika matibabu yake na hadi sasa humeza dawa huku akifanya mazoezi nyumbani.
When someone suffers from stroke, which is an NCD, the employers are not ready to employ this person.
Ila ana malalamiko kuwa serikali kuu imetelekeza maradhi yasiyokuwa ya kuambukizwa. Takriban miezi miwili kabla ya siku ya wanaougua kiharusi ulimwenguni, wito wake ni huu.
NHIF, they should, if possible, make it free for people of my nature.
You can have one that will last for a maximum of 24 hours. So you can get paralysis for 24 hours and then it disappears.
Katika hospitali ya MP Shah jijini Nairobi, tunazungumza naye Daktari Bett Kipngetich ambaye ni mtaalamu wa maradhi ya mwili maarufu physiotherapist. Daktari Bett anaeleza kuwa takriban asilimia 50 ya watu wanaougua kiharusi walifikia hapo baada ya kuugua shinikizo la damu.
The main cause that we've said, hypertension that is being caused by stress, is something that has affected almost all the age groups. Huh? All the way from the younger population who are under pressure to get employment.
Ni kipi haswa kinachotokea mwilini mwa mgonjwa?
Someone who takes a lot of junk food, for instance, continuously, is increasing the size, the amount of cholesterol or lipids, fats that are being deposited on the walls of the arteries. That means the speed at which the blood is going to be flowing there will be increased. And when that increases, there is also an effect on formation of clots. And that will end up causing a stroke as well.
Daktari Bett, huku akiwahimiza wananchi kukumbatia vipimo vya mara kwa mara vya hospitalini, anadokeza baadhi ya dalili.
Difficulty in standing, loss of muscle power, that is weakness. You can also have difficulty in speaking. And also you can have a deviated mouth to one side. You can have difficulty in closing one eye. You can also have difficulty in swallowing.
Na kuhusu matibabu,
What is needed mostly is rehabilitation. Treatment with medication is one of the things that is very important to prevent, not just to prevent future attacks, but also to manage this one so that you get to recover.
Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu.